Milioni 76.9 zilikuwa hazijulikani zilipo, hazikuwepo kwenye akaunti. Tukaja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuelekeza kwamba fedha za wanyonge, fedha za wanafunzi tuhakikishe zimerudi. Makofi na heshima kwake Rais wa nchi. Na tulipokaa, tusikilizane, tulipokaa kwenye kikao tukakubaliana mambo yafuatayo. Moja, tukasema zimepotea milioni 76.9. Kwa hiyo tukatoa maelekezo yafuatayo. Moja, tukasema waliosababisha upotevu huu ni watu wawili kwa kushirikiana, ambaye mmoja ni mhasibu wa hapa anaitwa Sarafina Mbwambo na mwingine ni mhasibu wa ile SACCOS ile ya ELCT ambaye anaitwa Melkizedek Mchau. Kwa hiyo tukasema watu hawa wawili watagawana kiasi cha shilingi milioni 40. Kila mtu atalipa shilingi milioni 20 kila mmoja kati yao. Tukasema milioni 36.9 zilizobaki watagawana taasisi tatu. Moja, CRDB kwa sababu ya tatizo lake la negligence, mfumo wake wa uendeshaji wangekagua. Mbili, tukasema ELCT kama taasisi SACCOS wagawane nao walipe, kwa sababu yule ni mhasibu wao na haiwezekani anafanya hayo bila wao kujua. Tatu, tukasema chuo kishirikiane kwa sababu na ninyi mlikuwa mkagui mahesabu yenu mpaka mwizi akatokea mwaka mzima. Tukasema watu hawa watatu wagawane milioni 36.9 wazilipe. Pigeni makofi mengi. Nimekuja kuwataarifu wa yafuatayo. Moja, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu na kwa maelekezo ya rais wa nchi hii, tarehe ya leo mpaka tarehe ya leo tunayo risiti na ushahidi na bank statement ya Melkizedek Mchau ameshalipa milioni 20, risiti original hii hapa. Na nilitoa maelekezo, nilisema hii ni risiti, nikamkuelekeza mkuu wa chuo kupitia kwa dasi kwamba waende wakaangalie bank statement wajiridhishe fedha hizi zimeingia kwenye akaunti au hazijaingia.
Zimeingia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Moja hii hapa. Tumemaliza na Melkizedek. Mmenielewa wanafunzi? Mtu wa pili ni ELCT taasisi. Wale wamelipa kiasi wanachotakiwa kulipa kwenye mgao wao milioni 12,313,000 na risiti hii hapa, wote wameshalipa. Fedha hizi ziko kwenye akaunti au hazipo?
Zipo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ziko. Jambo mtu wa tatu ni chuo. Niwaambia na nyinyi mlipe milioni 12,313,000. Fedha hizi risiti yake hii hapa. Fedha hizi zipo au hazipo?
Zipo Mheshimiwa.
Mtu wa tatu, pigeni makofi na kwa. Mtu wa nne ni Sarafina Mbwambo. Yeye amelipa shilingi milioni 10 na risiti hii hapa, na ameomba kwamba ndani ya kipindi cha wiki 3 atamalizia kulipa shilingi milioni 10 iliyobaki. Risiti ya milioni 10 hii hapa, naye amelipa na tumemkubalia. Kwa mwisho ni benki ya CRDB. Wao wamekuja ofisini, wameomba waandikiane deed of settlement, wana utaratibu wao. Wamekuja kusaini kwa hawa, wanaenda kwa ELCT, wanaenda kusaini na wale wengine, na wameniambia Ijumaa wiki hii, yani siku ya kesho, fedha hizo, kesho kutwa fedha hizo zitakuwa zimeingia. Tunafungia mjadala hapa katika mambo yafuatayo. Moja, wazazi ni wazazi, hamtalipa ada tena. Serikali inayoongozwa na Rais Magufuli imerejesha fedha zenu za watoto wenu zilizokuwa zimeibiwa. Jambo la pili, nimetoa maelekezo kwamba wale watu sasa ambao tuliwatuhumu, tulikubaliana nao kama anavyofanya Mheshimiwa Rais, Kwamba watakapomaliza kulipa fedha wataenda kule polisi waandike maelezo ya ziada. Tulichokuwa tunataka ni fedha, tumepata, hatuna shida nao tena, tumeshamalizana nao. Jambo la mwisho, aliyetoa maelekezo, fedha hizi zimerudishwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mmenielewa wanafunzi? Aliyetoa maelekezo haki hii ipatikane ni mwenye serikali yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tulichokifanya na kamati ya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, tulikuwa tu watumishi na watumwa waaminifu. Tulitekeleza wajibu wetu kama tulivyopaswa kutekeleza. Katika kutekeleza wajibu huo, kuna watu tuliwakamata, kuna watu walikaa mahabusu, kuna wengine tuliwasonga songa. Hatukuwa na shida nao, tulikuwa na shida za fedha za wananchi, na kwa kuwa sasa zimesharudi, hatuna matatizo nao na hatuombi msamaha kwa sababu ni fedha za wananchi na zimesharudi. Na wao kwa kuwa wamekuwa watiifu na wamerudisha fedha za watu, na ninyi kesi nimekuja kuwaambia sasa, hakutakuwa tena na ugomvi kati ya ninyi na hizo taasisi zote, kwa sababu mgogoro rasmi ni ume.
Sakata hili lilihusu kuibiwa au kutapeliwa kwa ada za wanachuo chuo cha walimu Mong'are kiasi cha shilingi milioni 76.9 ndani ya mwaka mmoja, na watu mbalimbali ambao wakishasamewa nisingependa kuwataja hapa. Lakini akaja mkuu wa wilaya Hai pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama, na wakasikiliza kilio chenu baada ya mgomo ule ambao mlifanya na maandamano. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Hai alituambia hapa kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameelekeza kwamba mwenye haki apewe haki yake, na akasema mnyonge apewe haki yake, na ada za wanachuo zifanye nini? Zirudi. Naomba niwaambie wanachuo kwamba kufikia leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, ada zile ambazo zilikuwa zinadaiwa milioni 76 na laki 9 zimeshalipwa kwa asilimia zaidi ya 80. Mimi sio mwanasiasa, lakini naomba niseme Magufuli hoye! Sijamaliza mheshimiwa.
Malizia.
Magufuli hoye! Kwa kauli, narudia, kwa kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba ada za wazazi wanyonge, mama ntilie, wanaofanya vibarua vya kuchuma nyanya walipe ada zao, wanaofanya biashara ndogo ndogo, wajane, kwamba ada zao zirudishwe zilizotapeliwa katika chuo cha walimu Mong'are milioni 76.9 kufikia leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 zimeshalipwa milioni 54,876,000. Kwa hiyo jumla kufikia hapo, Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia kwa vyombo vyake vya ulinzi na usalama, haswa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, katibu tawala na kamati yao, wameweza kurudishia chuo. Narudia, rais wetu amekirudishia chuo kupitia kwa watu hao fedha zaidi ya asilimia 75 ya zilizokuwa zinadaiwa baada ya agizo lake kwamba fedha za wanachuo wa chuo cha walimu Mong'are zilizotapeliwa ziweze kurudishwa.
Lakini ni kama ndoto leo imekuwa ambayo imetimia. Kweli fedha zimerudi, fedha zimerudi, na leo taarifa imekuja kupewa kwamba fedha zenu zimerudi. Ni kweli haina mashiko kwamba umfunge mtu lakini fedha isirudi, inakuwa haina mashiko sana. Lakini kama fedha imerudi na wale ambao walikuwa wamepoteza fedha zao wameweza kupata na kuweza kuendelea na masomo, nafikiri ndio jambo kuu ambalo sisi leo kama wilaya tunajivunia pia kwamba tumeweza kufanikisha jambo hilo kutekelezeka, si ndio jamani? Kwa hivyo mimi nikipekee pia nikushukuru kwa niaba ya wajumbe wenzangu pia wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba lile lengo ambalo tulikuwa tumeliazimia limeweza kutimia na leo tutakuja kurudisha matokeo yake. Bado hao watu wachache, lakini tunaamini pia fedha yote itakwenda kutimia.